Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Tukiwa katika vikao vyetu vya ndoa, kwenye mazungumzo yetu ya leo, al-ushratu zawjiyya, tangamano la mke na mume limezungumzwa vipi na vitabu vya sheria na wanavyuoni wetu. Nini maana ya al-ushratu? Tamko hili la al-ushra hiya ma yakunu baina zawjaini, ni yale yanayopatikana kati ya mume na mke, minal ulfati wal indhimami, kutokamana na mazoea, kuzoeana na kushikamana na kutangamana, wa husni suhbati, na uzuri wa kushikana, uzuri wa kusuhubiana, kurafikana na kutangamana. Na jambo hili la al-ushratu wa hiya amrun matlubun shar'a, ni jambo linalotakiwa kisheria. Kwa nini ni jambo linalotakiwa kisheria? Bihaithu yuamilu ahaduhuma al-akhara, kwa namna ambavyo mmoja atamfanyia muamala mwingine, ikiwa ni mke kumfanyia muamala mume ama mume kumfanyia muamala mke. Muamala gani? Muamalatan hasanatan, muamala mzuri. Na muamala mzuri ni upi? Baidatan anil laghwi, muamala ambao uko mbali na upuzi. Tangamano la kufanyia na muamala mke na mume liwe mbali na mambo ya kipuzi, walfuhshi, na mambo ya kichafu, walghishi, na mambo ya kidanganyifu, washiddati, na mambo ya ukali, walkibriyai, na mambo ya kibri, ujeuri, mume asiwe jeuri, mke asiwe jeuri, wasukhriyati, na mambo ya kufanyiana shere mpaka likenda kwenye pahala pabaya, walightiyabi, na kusengenya. Ndilo tangamano zuri la mume na mke lifaalo kutangamana. Na yote haya, mfano mke asiwe ni mtu wa kupenda mambo ya kipuzipuzi na kushiriki mambo ya upuzi, mume hivyo hivyo. Mume asiwe ni mtu wa kupenda fushi, uchafu wa vitendo na maneno, mke hivyo hivyo. Mke asiwe ni mtu wa ghishi, udanganyifu, mume hivyo hivyo. Mume asiwe ni mtu ukali mbele mbele, mke awe hivyo hivyo. Mke asiwe ni mtu ujauri wa kujisikia na kujiona, mume awe hivyo hivyo. Mume asiwe ni mtu wa stihizai nyingi, shere la kuwapeleka watu mbali, mke pia awe hivyo hivyo. Mke asiwe ni mtu wa kusengenya sengenya mpaka msengeje mumewe harusini na machangani na mabarazani na barabarani na masokoni na vibandani, mume pia awe hivyo hivyo. Fa inna hadhihi al-umura, mambo yote haya niliyowatajia, mahdhuratun baina almuslimina, ni haramu, yameharamishwa baina ya Waislamu. Wa hiya baina zawjaini ashadda hadhara, mambo haya yote kwa mume na mke basi ni haramu zaidi. Kwa nini ni haramu zaidi? Liannaha tuqawidhu daaima al-usrati, kwa sababu huvunda misingi ya familia, wa taqdi alaiha, na kumaliza misingi ya familia. Asemaje Mwenyezi Mungu katika 19 Suratu Nisa, waashiruhunna bilma'ruf, na kaeni nao kwa wema. Na akasema katika 228 Suratul Baqara, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, nao wanawake wanao haki kwa sharia kufanyiwa na wanaume waume wao waume zao kama ile haki iliyo juu yao kuwafanyia waume zao, yani wanawake wawafanyie waume zao kana vile waume zao wanawafanyia wao.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayana, kabainisha anna khaira nnasi, kwamba bora wa watu, wa akmalahum imana, na alo mkamilifu zaidi wa imani katika watu, khairuhum linisaihim, ni ule alobora wao kwa wake zao, kwa wanawake wao. Fa fil hadithi sahih, katika hadithi sahihi asemaje Mtume SAW sallam? Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni ule aliyekuwa mbora kwenu kwa mkewe, na mimi ni mbora kwa mke wangu. Hii hadithi rawahu Tirmidhiyu bisanadin sahihin, kwa sanad iliyo sahihi. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqala aidan, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivyo hivyo, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqa, mkamilifu zaidi wa waumini kiimani ni wale ambao wazuri wao zaidi, ama ni ule mzuri wao zaidi wa akhlaqi. Isitoshe Mtume kaendelea kusema wa khairukum wa khiyarukum khiyarukum linisaihim, na mbora wenu ni yule mbora wenu kwa wake wao. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni hadithi rawahu Ahmad wa Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir wa Abu Ya'la wa Ibn Abi Shayba wa qala Ibn Hajar fi al-Fath. Kasemaje Ibn Hajar katika kitabu al-Fath? Rawahu Ahmad bisanadin rijalihi thiqat, ameipokea ni Imamu Ahmad kwa wapokezi ambao ni waaminifu. Vile vile akasema Al-Haythami katika At-Targhib wat-Tarhib. Sikilizeni maneno Mtume kusema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqan wa khiyarukum khiyarukum linisaihim wa hadhihi shahadatu man la yantiqu anil hawa, ushuhuda huu ni wa yule ambaye hatemki kwa hawa zake, isipokuwa hutemka kwa ufunuo wa kutoka mbinguni, wahi. Anna khaira nnasi, kwamba mbora wa watu, khairuhum li ahlihi, ni mbora wao kwa mkewe. Kwa hivyo unavyotakiwa wewe na ninavyotakiwa mimi kwa mke wangu, fajahid nafsaka ala an tafuza bihadhihi alkhairiya, pigana nafsi yako juu ya kufuzu kwenye ubora huu. Watadhfara bihadhihi alkarama, na ufuzu unali kwa karama hii. Mwanamume mmoja akamwambia Muawiya, ya amira almu'minina, e amiri wa waumini, kaifa nunsibuka ila alaqli, tukutegemeze vipi wewe katika akili kuwa ni mtu wa akili? Waqad ghalabaka nisfu insani, na amekushinda wewe mtu ambaye nusu wa mwanadamu, umeshindwa na mwanadamu nusu, akikusudiwa mkewe, yani zaujatuhu. Lakini sikiliza wanavyoni wengine kwenye hili asema, hadha mantiqul jahalati wa qalili lfiqhi fi dinillah, hani maneno ya wazuka wapumbavu wajinga na wenye uchache wafahamu katika dini ya Mungu. Wakimwona mume humsaidia mke, basi humpigania kwamba kuwa ni mpumbavu ametawalwa. Sikiza jibu la Muawiya. Faqala Muawiyatu, Muawiya akasema, ya hadha innahunna yaghlibna alkirama, hakika wao wanawake wanawashinda wachu watukufu, wayaghlibuhunna liamu, lakini wanaowashinda wao wale watu malaimu, wachu makhaini. Tuhfatul Arusi yako maneno kama haya, Wanuzhatun Nufus safha 111. Pia yako katika Bahjatul Majalisi volume ya 3 safha 45. Ndipo Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, wa huwa man huwa fi quwwatihi wa mahabati, nani amfikia Umari katika nguvu zake na utisho wake? Qala, sikiliza anavyosema, asema yambaghi an yakuna ar-rajulu baina ahlihi, Yapasa awe mwanamume kati ya mkewe kasabii, kama mtoto mdogo. Faidha ltamasu ma indahu, wakitafuta alonayo hu mwanamume, wajadu rajulan, watampata mwanamume. Watampata mwanamume barazani, barabarani na masokoni na penginepo, lakini utamuona kana mtoto mdogo kwa mkewe. Hasi maneno ya unyonge aliyosema Umar. Umar ajulikana msimamo wake. Ihya Ulumiddin volume ya 2 safa 46, pia Tuhfatul Arus wa Nuzhatun Nufus safa 113. Ndipo Luqmanul Hakim kasema haya kumalizia, yambaghi lilaqili, nampasa mwenye akili, an yakuna fi ahlihi, awe kwa mke wake, kasabii, kama mtoto mdogo. Wa idha kana fil qaumi, akiweko kwa watu, wujida rajulan, ataonekana kama mwanamume. Ihya Ulumiddin volume ya 2 46. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.